Watoto wangu wadogo, sema watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende nini? Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Angalia Kiingereza anasemaje? And if a man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Maana yake ni nini? Yesu pia husimama dhidi ya mashtaka yetu mbele za Mungu na akaongea kwa niaba yetu mahali ambapo sisi tunaweza tusiongee na tusisikilizwe. Na ukumbuke nimekuambia Yesu hana ugomvi na watu. Only what he say is mercy, grace and his love. Kuna saa shetani anachukua mashtaka, sema mashtaka, anayapeleka mbele za nani? Za Mungu. Wakili wako ni nani? Ni Yesu. Anasimama anasema ni kweli astahili kuinuliwa kazini kwa namna ya maisha alionayo, mifungo naye anaacha siku hizi. Now maandiko yanasema tunaye nani? Mwombezi, kwa tafsiri ya advocate, ambaye huyu husimama na kutoa utetezi wake mbele za Mungu dhidi yetu. Kumbuka, utetezi wake utategemeana na namna pia ameuona moyo wako. The moment you go back and kneel down and say, God, it's me again. Lord, it is me, the one you love. Ndo nimeshaharibu hivyo. Lord, it is me. Anakuangalia, Lord, it is me. Usiniache, usinitupe, Baba ni rehemu. Yesu Kristo anasimama. Shetani yuko na mashtaka, anasema Mungu huyo huyo ikiwezekana tumfanye kipofu, huyo ikiwezekana afe, huyo ikiwezekana. Na shetani ukiona anang'ang'ania kutaka ufe, maana yake unamwathiri. Now, huyo listen to me now, Jesus stand as an advocate. Anasimama kwenye nafasi, analeta hoja mbele za Bwana. That's the ministry that Jesus is doing until today. Adui ana haki ya kufanya chochote kwa sababu Yesu Kristo ni wakili. Huwezi kuingia mahakamani na wakili msomi alafu hiyo kesi ukatoka knockout. Haiwezekani. Ukiwa na kesi mbaya, tafuta wakili mbobevu. Now, I want to show you church, ili ya kwamba vitu vingine visikuyumbishe, ambao vingine havina ukweli wa Mungu ndani yake. Uelewe ya kwamba mwombezi wetu ni Yesu mwenyewe. Wengine adui amepitisha, anasema wewe utakauolewe, wewe utakauvuke, wewe ni hukumu imepitishwa kwenye ulimwengu wa roho kwa makosa mengine ambayo ni ya baba zako, mama zako, dada zako. You need an advocate to stand for you. Unahitaji wakili asimame na aseme. Ameokoka, yuko ndani ya kanisa, lakini shtaka hili bado linamng'ang'ania. Dhambi ya babu zake na bibi zake, uovu. Kwa sababu dhambi haiwezi kurithishwa, lakini uovu unapita kizazi hata kizazi. Ninapofundisha kuhusu advocate, Yesu Kristo kama advocate, maana yake ni namna ya kuitubia dhambi na uovu wa familia ulioizuia nuru yako. Hapa anasema atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona nuru hata milele. They shall never see light. Kwa kesi ya namna hii, you need an advocate. Yesu Kristo baada ya kufa na kufufuka kwake, nini kinatokea? Anakuwa wakili. Ukishaokoka tu na kumpa Yesu maisha yako, anakuwa upande wako. Kwa ajili ya nini? Kufuatilia mashtaka yanayokufuatilia, mengine kutoka kwenye ukoo wa kwenu, mengine kutoka sehemu mbalimbali, yanayosimama mbele za Mungu, yanayosimama kwa ajili ya he stand as an advocate. Advocate. This is another powerful thing about the ministry of our Lord Jesus Christ after his resurrections. Hii ni moja ya kitu kikubwa chenye nguvu sana baada ya kufufuka kwake. Anasimama kama wakili. Ndo mtu ambaye aliandikiwa kizazi chao kisiende nuruni. Yaani wameandikiwa wasiwe nuru. Wewe jaribu kufikiria unazaliwa kwenye ukoo wa Eli, eh? Unajua ukoo wa Eli? Si unajua kitu Mungu aliwaambia ukoo wa Eli? Aliwaambiaje? Katika nyumba ya baba yako hapatakaa patokee mzee. Halafu wewe umeokoka na watu wa kwenu wanakufa na miaka 42, 46. Hamna mzee hata mmoja. Mkikutana wote ni watu wa miaka 50, 52. Bibi alitangulia kufa. Tena alikufa na miaka 19. Yaani unapewaga tu historia. Bibi mwanzilishi wa ukoo wetu. Kuna mtumishi mmoja nilimfanyia deliverance hapa.
Wakati naomba Mungu akaniambia kwenye familia yako kuna roho ya mauti na watu hawavuki miaka fulani. Akaniambia ni kweli, kwa sababu mwanzilishi mwenyewe wa ukoo alikufa premature. Unamhitaji Yesu Kristo kama wakili wako. Usije ukasahau Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu. Alafu nikwambie shetani huwa anashtaki hata vya umbea. Usije ukasahau hivyo. Shetani hajuagi uongo ni nini na umbea ni nini. Chochote anachokiona kinafaa kupelekwa mbele za Mungu anakipeleka. Wewe unashangaa alichomwambia, alichomshtakia Ayubu ni nini? Wewe umemzingira nyuma na mbele. Yaani alimshtaki Ayubu kwa ukweli. Umenielewa nilichosema? Kwani alichoshtaki nacho si ukweli? Kwamba Mungu unamzingira nyuma na nini? Na kwa sababu hiyo Mungu akamruhusu nenda katandike. Ndio utajua anachotafuta ni mlango tu wa mashtaka kupita. Haijalishi amesema ya uongo au ya kweli. Hivi unajua kuna watu wamefungwa gerezani, hawajatenda dhambi, wameshtakiwa kwa uongo. Hahusiki wala hajui. Lakini maskini ya Mungu, jaji kwa evidence zote zingine za kuchonga, analetewa mezani namna hii, akisoma namna hii anasema unajiondoeje hapa? Na wewe umesha panic, unasema amueni tu nyewe wenyewe, siwezi kuongea tena. Unasema kwa kifungu namba 105 kipengele cha 12 kwa mamlaka nilionayo, hapo umekaa mahabusu miaka 3, ninakuhukumu miaka 40 jela. Yaani kwa tafsiri hiyo tayari jua magwanda yanakusubiri pale nje. No one can delete it. Kata rufaa tena upambane. Atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona nuru hata milele. Moja ya kitu nitakuonyesha leo jioni baadaye kidogo ni namna ya kuomba rehema za Mungu dhidi ya uovu uliozima taa yako, ama uliofanya mwenyewe ama waliofanya familia. Lakini kuna aina ya nuru. Kuna watu ambao wameandikiwa kwamba andikeni habari za mtu huyu, hata kuwa awe na amani, hawatakaa wafurahi, hawatakaa wawe na nuru. Imeandikwa. Ikishaandikwa ni mashtaka ya kiutekelezaji. Basi Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Ikishaandikwa imekuwa nini? Mashtaka. Ni sawa si sawa? Kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake. Haya ndio imeandikwa. Umeenda na India, haya imeandikwa. Umeenda na Amerika, haya imeandikwa. Umeamua ukaseme biashara ya Sinza imenisumbua, ngoja nikafungue Kariakoo. Unaenda mahali kuna mkusanyiko wa watu, watu wanapita kama hawakuoni. Anasema andika habari za mtu huyu kwamba hata kaa afanikiwe. Ndio mtu anajenga nyumba inabomoka, yani hii mvua ndogo tu inaangusha kuta zote paa. Habari zake zimeandikwa, hatakiwi kuwa na uzao, mashtaka. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Alafu utake advocate wewe. Hey. Unaenda hadi Amerika, unakaa miaka 10, unaamua kuacha mwenyewe, unarudi Gongo la Mboto. Nimemisi nyumbani matembere. Mama anakuuliza mbona umerudi? Unasema they are too much, they are too much. Kuna watu wameandikiwa hawatakaa wakae kwenye ndoa, hata olewe na mume mzuri kiasi gani, kama malaika wa nuru. Ndio utashangaa anasema mume wangu mpole sana jamani. Mwingine anasema namuomba Mungu angenipa mwanaume mpole hivi. Sasa mimi wa kwangu amepitiliza upole jamani. Amepitiliza nini? Amepitiliza upole, mkimya mno, mkimya. Mimi nataka vurugu. Bibi zake ndo wanaongea kwenye mifupa yake. Then you give your life to Jesus Christ. You don't need an advocate. You will suffer. If not suffer, you will suffocate. Oh. Utakosa pumzi kabisa. Ndio kila siku utakuwa unasema Yesu yuko wapi? Na yeye anasema Bwana yu pamoja nawe, wewe shujaa. Naambia mimi shujaa wa wapi? Unajua vifungo nilivyo navyo. Unamjibu kama Mariamu. Si nimekuonyesha kwa habari ya Mariamu. She was a broken lady, binti asiye na matumaini tena. Na malaika wa Mungu anamwambia Bwana, umepata neema mbele za Bwana. Anasema salamu hii ni salamu ya namna gani? Tena anasema kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Ashumu wewe unazaliwa kwenye familia ya Eli, watu wanaokufa kabla ya muda. After you give your life to Jesus Christ, Immediately Jesus turned to become your advocate. Kile kifo kinapokuja, ile haki ya kuuawa kwako inapokuja, Yesu anasimama anasema hapana, nina sababu 15 kwa nini huyu mtu huyu asife tena. Shetani anasema hapana, lakini hata wenzake wote waliopita wamekufa hivi hivi. Sasa kwa huyu nina sababu za msingi, kwa huyu nina neno la msingi, kwa nini asife? Tulikubaliana na ukoo wa kwao. Na mimi nasema kwa huyu nina sababu za msingi. Anakuja na hoja. Hii ni huduma anaifanya Yesu Kristo mpaka na leo, for any believer, yeyote anayemwamini Bwana. There are times you need to remember there is a ministry for Lord Jesus Christ after his resurrection. My friend, is when he become your advocate. Mwambie jirani yako, Yesu baada ya kufa na kufufuka amekuwa wakili wako. Leo maombi tutakayoenda kuomba hapa kama lisali moja. La kwanza tutamwambia Bwana aendelee kusimama kama mpatanishi baina yetu na Mungu. La pili tutamwambia Bwana Yesu Kristo, simama sasa kama wakili. Wewe ndio unajua familia yenu imezuiwa wapi, kanisa lenu limezuiwa wapi, uzao wako, shule yako, kazi yako imesimama wapi. Anahitaji atokee na hoja mbele za Bwana. You hai Mesia, sifa za moyo apewe Bwana.